Ndugu wa Tanzania, napenda kutoa taarifa kwamba kuna taarifa zinaenea au zinazagaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Wizara ya Fedha ama serikali imeunda tume ya watu 200 ambao watashughulikia na masuala ya tozo kwa muda wa miezi mitatu, na kwamba hiyo tume wajumbe wake hao 200 watalipwa posho ya shilingi 250,000 kila siku kwa muda wa miezi hiyo mitatu, na kwamba mwezi wa 4 basi hiyo tume itatoa taarifa juu ya kile walichokibaini kwenye masuala mazima ya tozo. Napenda kuambia wananchi kwamba hizo taarifa ni za uzushi, ni za uongo kabisa, naomba mzipuuze. Serikali haijaunda tume ya namna hiyo na wala haina mpango wa kuunda tume ya namna hiyo. Kwa sababu haya masuala ya tozo ni masuala ambayo wizara imeyachukua na imechukua ushauri pia wa Mheshimiwa Rais, lakini pia wamechukua ushauri wa Chama cha Mapinduzi na Watanzania wote ambao wametoa maoni yao kuhusu tozo hizi za miamala ya kielektroniki. Na sisi kama wizara tunaifanyia kazi au tunafanyia kazi au maelekezo ambayo yametolewa na watu mbalimbali akiwemo kiongozi wa nchi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hatuna mpango huo na wala hakuna kitu kama hicho cha kuunda hiyo tume ya watu 200. Lakini pia kuna moja ya chombo cha habari ambacho kinaaminika hapa nchini kimeandika kwamba waziri ameunda timu au kamati ya kushughulikia masuala ya tozo akiwa kule Tarime mkoani Mara alipofanya ziara yake katika mpaka wa Sirari. Ninachoweza kuambia ni kwamba Mheshimiwa Waziri hakusema kitu kama hicho kwamba ameunda kamati. Alichokisema ni kwamba
Sisi ni wanadamu, katika kutekeleza kuna maeneo tutakosea. Hata juzi tumepokea maelekezo ya kurekebisha, kuangalia upya, chama kimetupa maelekezo ya kuangalia upya utaratibu wa utozaji. Tumepokea na tayari wataalamu wetu wanaendelea kufanyia kazi, na nadhani majibu yatatoka muda sio mrefu. Inawezekana tukakosea kwenye namna tunavyogusana, namna tunavyokusanya. Hata hapa inawezekana tukakosea tunavyokusanya, lakini isiondoe mantiki ya watu wetu ya kufanya kazi ya ukusanyaji, kwa sababu nchi haiwezi ikaenda bila makusanyo. Sisi yale yanayotuhusu ngazi ya wizarani tumeshapokea maelekezo, Mheshimiwa Rais alishatuelekeza na chama kimetuelekeza. Yale wananchi wote waendelee kuwa watulivu, yanafanywa kazi kitaalamu. Tutatoka na majawabu ya utekelezaji wa maelekezo na kutoa suluhu ambayo itaweka utaratibu unaolinda kazi za watu wetu.
serikali imechukua maelekezo au imepokea maelekezo ya viongozi, imepokea maelekezo ya ninyi wananchi, lakini pia imepokea maelekezo ya Chama cha Mapinduzi kuhusu masuala ya tozo ambayo wananchi wengi wanalalamikia kwamba tozo hizi labda haziko rafiki kwao. Alichokisema Mheshimiwa Waziri ni kwamba wataalamu wa Wizara ya Fedha na Mipango wanachakata hizo taarifa ili tuweze kuja na majawabu ambayo yatakuwa yataleta nafuu kwenu ninyi wananchi kuhusu swala hili zima la tozo. Kwa hiyo niendelee kuwasihi Watanzania kuwa watulivu wakati huu ambapo tunashughulikia jambo hili pale wizarani kwa kutumia wataalamu wa pale wizarani, lakini pia muda si mrefu, muda mfupi ujao tutakuja na majibu au majawabu ya jambo hili kwa ujumla. Haliwezi kuchukua miezi mitatu kama watu wengine wanavyosema. Lakini cha msingi niweze kuwaasa watumiaji wa mitandao ya kijamii kuposti au kuweka maudhui ambayo yanaleta taharuki kwa wananchi, yanaikosanisha serikali na wananchi wake bila sababu za msingi, kwa sababu hakuna mahali popote ambapo imesemekana au sisi kama serikali tumepanga kuunda tume ya watu hao 200 kuweza kushughulikia masuala ya tozo. Hili jambo liko wizarani kwetu, tunalifanyia kazi, na muda mfupi ujao kama alivyoahidi Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Lameck Nchemba mbunge, tutakuja kwenu kuwaelezeni nini hasa tumeafikiana, nini tutakiweka ili kuleta nafuu, kwa sababu tunachotaka ni kwamba shughuli za maendeleo ziendelee, wananchi mchangie maendeleo ya nchi yenu, lakini kwa maana ya kwamba kama serikali sisi ni wasikivu pia, tunasikiliza maoni yenu, tutakuja na majawabu huku tukipanga mipango ya maendeleo ya kwenu ninyi kupitia hizi tozo. Kwa hiyo nawashauri au nawasihi muendelee kuwa watulivu wakati tunafanyia kazi swala hili husika. Nawashukuruni sana.